Yesu asifiwe. Asante mzee kwa nafasi. Nakushukuru sana kwa nafasi. Thank you so much, leaders wa Family Life kwa kunipatia hii mwaliko. Si kwamba mlikosa watu wa kualika, lakini Mungu alikuwa na mpango ili niweze kuwa hapa katika wiki hii ya maombi ya familia. Jinsi ambavyo mmesikia, wengi sana hapa wananijua, mostly wamama wananijua. Wamama, si mnanijua? Hamjui? Guy, you don't come to women ministry meetings. Kama mnijui then nafikiri hakuna mtu mnajua. Mi naitwanga Safaricom. Mi ni Safaricom. Kuna mtu ajui Safaricom kweli? Kwa hivyo I'm like Safaricom. Nikienda kila mahali unaambiwa, mimi nakujua lakini sijakuona, lakini I know you. So nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo viongozi, God bless you. Asante kanisa mzima. Nilipokuwa nakuja niliambia mzee nitakuwa hapa in the course of this week. Watoto wangu pamoja na kanisa, pastor wetu Pastor Stephen Deuri aliweza kuwapatia salamu. Bwana Yesu asifiwe. In my church I'm the elder in charge of family life, lakini nimewacha. Imagine, simply because I love you, you people. I love you. Huwezi kualika mtu from far, from Meru. I invited a visitor from Meru and amefika. And more, ninamwacha, imagine, naenda Umoja tu. Hiyo iko sawa? Iko sawa. Ni kwa sababu najua kwamba kazi ya Mungu siwezi kumaliza peke yangu. Wacha na yeye afanye huko na mimi nifanye pande hii. Haleluya. Asante sana. Kwa hivyo mgeni wangu amefika na amelakiwa na viongozi wengine, elders wengine, na hivi sasa naye ataanza semina katika kanisa langu. Pia nataka kusema kwamba hii wiki tutakimbia pamoja nanyi. Naomba mlete nani Adventist. Si lazima mkuje peke yenu. Leteni nani Adventist.
Nyenyekea sana kwa sababu wewe ndio unastahili kuinuliwa. Ingekuwa vyema malaika matakatifu wasimame katika ibada hii, lakini jinsi nilivyo mwenye dhambi, jinsi nilivyo mdhaifu, ukanipa nafasi. Hebu Jehova uzungumze na watoto wako, kwa sababu wamekuja kukusikiza. Nisiinuke niende chini zaidi ukiinuliwa. Bwana, nena na watoto wako kuanzia sasa mpaka siku tutamaliza mkutano huu, ni katika jina la Yesu aliye haki na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Naomba kusomewa kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30. Hiyo ndio fungu nitaanza nalo ndipo niweze kuingia katika programu ya siku ya leo.
Ezekieli 22:30 inasema,
Ezekieli 22 mstari wa 30, naomba usome.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nikatafuta mtu miongoni mwao,
atakayelitengeneza boma
mtu ambaye atatengeneza boma.
na kusimama mbele zangu mahali
Baada ya kutengeneza boma, ili aweze kusimama mbele zangu.
palipobomoka
Kuna mahali pamepomoka
kwa ajili ya nchi,
kwa sababu ya nchi, lakini soma,
nisije nikaiharibu,
kwa sababu ya nchi nisije nikaiharibu,
lakini sikuona mtu.
lakini sikuona mtu. Imagine, it is very unfortunate that Nabii Ezekieli anaongea maneno makubwa jioni ya leo. Anasema nikatafuta mtu, nikatafuta familia ambayo imetengeneza boma lao, imeweka mambo vizuri, mama ambaye ameweka nyumba yake vizuri inapendeza, mzee ambaye anajali familia yake. Anasema nikatafuta mtu ambaye anatengeneza boma, lakini sikuona mtu, sikumpata mtu hata mmoja. Kuna mahali pameharibika. Imagine ukiona hii mwaka ni kwamba familia ndio zinazungumziwa, ni kwamba mambo si mazuri, mambo yameharibika. And we cannot pretend that when we are in church we are safe. We are not safe at all. Mambo yameharibika. Sasa Ezekieli anauliza, ni nani anatengeneza boma? Ni nani ameweka mambo yake vizuri?
21.
2:21.
Nami nalikuwa nimekupanda nimekupanda
Yes, nami nilikuwa nimekupanda.
mzabibu mwema sana,
Ni ulikuwa mzabibu mzuri sana, niliyepeleka kwa shamba mbegu nzuri kabisa.
mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi
Uligeukaje? Uligeukaje?
kuwa mche usiofaa
Ukawa mche usiofaa, ukawa mzabibu mwitu.
wa mzabibu mwitu?
Oh my God, nilikuwa nimekupanda mzabibu mzuri. When we got married to each other, we used to have respect. Nilikuwa na tamani mzee wangu arudi kutoka kazini mapema. Nilikuwa na thamani mke wangu arudi kutoka kazi mapema. Nilikuwa na thamani kufika nyumbani mapema, lakini nowadays ninasema afadhali achelewe chelewe na huko ametuchosha. Nilikuwa nimekupanda mzabibu mzuri sana, mbegu nzuri kabisa. Uligeukaje ukawa mbegu isiyofaa, isiyozaa matunda, ukawa mzabibu mwitu, ukawa utamaniki tena? Ni nini ilifanyika? What happened? Ni kitu gani ilifanyika? Ni nani alituroga? Ni nani alituroga tukageuka? Ndio naona nyumba zetu hazina usalama. Nyumba zetu shetani amekuwa ameattack our families. Our families have been attacked by Satan. Shetani ameattack our families. Nowadays there's no respect. Hakuna heshima, hakuna kutambua mwenzako kama ni mtu wa maana. Nani alikuroga? Ni nani aliniroga mimi Mrs. Mbaka nikakosa kutambua mzee kama kichwa cha familia, nikakosa kutambua mama kama msaidizi wangu na kitu cha maana sana. Wacha niwaambie, women we are very special. Sisi ni watu wa maana sana. Na mtu wa kamera anifuate, maanake mimi ni mtu wa kutembea. Mimi ni mtu wa kutembea. Shauri yako. Wamama sisi tuko na sisi tuliumbwa kitu kizuri sana. Na mjisikie kwamba you are very special. Kwa sababu mzee akitoka kazini akukose, anauliza watoto, hapa hakuna watu. Kwani hawa anauliza ni kitu gani? It means you are a special what? Special person. Hakuna watu, watu wameenda wapi? Kumbe ni wewe au hauko. Alafu mama unaanza kushiriki, alafu unaanza kujichanganya, unakaa kiolela olela. Jua kwamba you are a special person in that family. Praise the Lord. Yes. Alafu na wewe mzee, mama anaweza toka kazi apate watoto, lakini atauliza kwani dadi hajafika? Hata kama mimi ninafikanga, mzee wangu ni elderly, ni mkubwa, sisi tumezeeka, tuko na wajukuu wengi, lakini nikifika, nikikutana na msichana hapa kwa kitchen, jambo la kwanza namuuliza, babu amefika? Namuita babu siku hizi. Babu amefanya nini? Amefika? Ananiambia hapo. Oh, good. Ninaingia sasa kule kubadilisha. Nami nilikuwa nimekupanda. Ni nani alikuroga? You cannot even ask whether mwenzako amefika. Nani alikuroga? Tunaingia kwa fundisho la siku ya leo. Fundisho letu la siku ya leo ni fundisho la ajabu sana. Watoto wa Mungu, tuweze kuambatana pamoja naye kwamba katika familia zetu kuna kitu ambacho kimefananishwa katika fundisho la siku ya leo ambacho tunakipenda sana katika familia yetu. Kama hakiko nyumbani, kama hakipatikani, jamani, familia inakuwa na stress. Kuna kitu tunaita bread, mkate. Mkate ni kitu kila familia inapenda. Nikiwauliza kila mmoja hapa, brandi ya mkate ile unatumia haitafanana. Kuna mtu anatumia Gani? Broadways. Mwingine? Yes, hizo zote brand za aina mbalimbali. Kuna kila mtu anapenda hiyo mkate, anasema kama sijakula mkate fulani, jamani, haiwezekani. Kila mmoja, kama watoto hawatanunuliwa mkate asubuhi, hiyo ni stress. So katika hizi nchi za mbali kulikuwa na mtu mmoja ametuandikia akasema, hii mambo ya kuweza kupaki chakula na kuweza kupelekea watu katika maofisi haikuanza sasa, ilianza kitambo. So kuna familia zilikuwa zinatoka jioni, zikinaenda outing, wanaenda kwa mkahawa fulani, watakaa chini waweze kujivinjari, wakule chakula ile wameamua kula, na pia wachague snacks za aina mbalimbali. Kwa hivyo walikuwa wanafurahia wakienda katika hiyo outing kila jioni, wakienda kutafuta hizo snacks na mikate za aina mbalimbali ili walete nyumbani. Sasa mkate huu ukikosa, kuna familia nyingi zinakuwa na stress. Kama sasa mzee, kama umezoea kuja na mkate, ukose kuja nao siku moja, siku hiyo utakiona. Utaulizwa maswali, ulikuwa umepitia wapi? Mbona hukuingia supermarket? Mbona hukuletea watoto scones? Mbona hukuletea watoto mandazi? Lakini hii mkate ni mkate ambayo imetengenezwa na mikono ya mwanadamu, na ili iwe mkate lazima iongezwe vitu fulani ili iweze kuwa mkate. Lazima iwekwe yeast, lazima iwekwe unga, lazima kuna vitu aina chemicals aina mbalimbali zinawekwa ili iweze kuwekwa kwa oven, iive, iitwe mkate. Sasa katika familia zetu tunahitaji kutambua ile mkate tutakuwa tunakula kila siku, na huu mkate lazima uwe ni mkate ambao itakusaidia. Na kwa sababu hii mikate ambayo tunakula tukimaliza, na pia kesho tunatamani kununua ingine, alafu tena tuweze kula. Haimalizi hamu, haimalizi kiu ya mkate. Kadri unavyotembea, unavyoona vile inavyobadilishwa makaratasi ya nje, unafikiria ni mkate tofauti ambayo imekuja, unadhamani unanunua. Kwa hiyo katika familia zetu we need kutambua ni mkate gani tutakuwa tunanunua, na tukishanunua ni mkate wa kumaliza kiu ama ni mkate wa kuweza kuongeza kiu kila wakati. Kwa hivyo tutatembea pamoja nao katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 24, tutatembea na nyinyi hapo mbele. Sasa ni swali, umewahi kula mkate? Umewahi kula mkate alafu ukabadilisha maisha yako? Umewahi kula mkate ukaponya magonjwa uliyo nayo? Umewahi kula mkate ukaongeza upendo nyumbani? Na je, huyo mkate unakula ni wa aina gani ambao utaongeza upendo, ambao utaondoa magonjwa, ambao utaondoa stress, ambao utaondoa challenges? Sio ndio swali jioni ya leo. Na katika maisha yetu hii kitu ambayo inaitwa bread, we love it so much. We love it so much. And kuna kabila fulani siko na aina yao ya mikate wanaokula. Sisi wakati wa kitambo, wakati wetu hatukuwa tunapata mkate ovyo ovyo. Tulikuwa tunapata mkate wakati wa Christmas. Mkate tulikuwa tunakula ama chapati ni ile tunatoa kwa ile ukoko ya ugali. Hiyo ndio ilikuwa chapati yetu. Na tulikuwa tunang'ang'ania ili sufuria ikitoka kwa jiko tu tunaifunika chini. Ukifunika hiyo koko, mnajua hiyo koko inatoka, alafu tunakula mpaka tunaosha sufuria na kukula hiyo mkate hiyo, na bila kuosha na maji. Hiyo ndio wakati wetu. Mkate hatukuwa tunaiona. Tuliishi kukula ngwashe, tuliishi kukula nduma, tuliishi kukula hii kitu Inaitwa yams, I don't know inaitwaje, muhogo. Hizo ndio vitu tulikuwa tunakula na ndizi. Lakini nowadays nikiambia wajukuu wangu nimepika ngwashe, kujeni mkule, wananiambia shosho, sisi hatukulangi hizo vitu, hiyo hatukulangi. Hata kuna mtu amekaa hapa kwa congregation, ukimpatia ngwashe ataona ni matusi. Kwa hivyo ili tuendelee tuweze kuelewa ni kipi mwandishi anataka tujue, ni kwamba we had different types of bread even in our cultures. Kwa hivyo tunataka kusoma sasa John chapter 6 verse 24. Nisomee.
Inasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu.
Inasema, wanafunzi wa Yesu Yes.
Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Alimwambia Umekujaje hapa?
Yesu akajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Akawaambia, nawaambiaje? Si kwa sababu mmeona mnaona ishara. Ni kwa nini mnanitafuta?
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Yes. Soma, endelea.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, wanafunzi wa Yesu wanamtafuta. Ameshapanda chomboni. Wanamtafuta, ulikujaje hapa? Sasa akaangalia mioyo ya wanafunzi akaona kweli si kwamba wanamtafuta kwa sababu wana hamu ya kumuona. Wanamtafuta kwa sababu alikuwa amewapatia mkate. Hiyo lesson ya mikate tutakuja tutaisoma hapa mbele. Vile alilisha watu elfu ngapi? 5,000. Tutajua, tutasoma. Si kwamba mnanitafuta kwa sababu mmekula mikate. Ni kwa sababu mnanitafuta kwa nini? Kwa sababu mumefanya nini? Soma hapo chini, soma
26.
26.
Yesu akajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Akasema, amini nawaambia, si kwa sababu I'm sorry, si kwa sababu mliona ishara, si kwa sababu mmeona ishara. Ni kwa nini? Soma.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kwa sababu mlikula ile mikate ambayo nilikuwa nimepeana. Si kwa sababu mmeona ishara, si kwa sababu mnatafuta mimi kwa sababu mnahitaji. Ni kwa sababu niliwapa mikate, niliwapa chakula. Hebu wazee mwana muweke chakula hapo chini. Mwambie watu, iteni watu waingie tuwapatie chakula. Kama sasa hii semina ingekuwa imesemekana tukimaliza tutakuwa na wapishi, wakimaliza tutakula. Mzee, wangekuja ama wangekuja? Singejaa mpaka huko nyuma. Kuna mwaka fulani tulifanya hivi. Tulikuwa na hii family life seminar. Tukaambia wakina mama tutakuwa tunapika uchi. Tunapika uchi vibuyu lita 20 kila siku mbili. Na tunapika ngwashe ama tunapika mandazi ama tunaleta mikate. So tukimaliza semina zote tunashuka hapo chini, tunakunywa ile uji, tunakula ngwashe, tunakula mikate, tunakula nini. Tukatangazia watu, tafadhali siku ya kwanza msikose kuja, manake uji hatutapata watu wa kunywa. Watu walijaa kanisa kwa sababu ya uji ya wibi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunalisha, tulikuwa tunaongeza uji mtungi moja each and every day. Watoto wa Mungu, unaweza kuwa ndani ya kanisa unakuja kumwabudu Mungu siku ya Sabato, lakini kwa sababu hujaona ishara, au hujaona ishara kwamba ninapoenda kumtafuta Yesu ninaenda kwa sababu yeye kuna kitu atanipatia unique, something unique. Anakuja tu Nakuja tu. Na watu leo wamekuja hapa kuona speaker akibo, they will not come back. Na mimi nitabo sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu, kuna familia nyingi zinaheshimiana kwa sababu ya kitu fulani. Kama mzee anachota utampenda, kama achoti akae, kwani hanipatii hewa. Kuna watu kama mama hawezi kusubmit, mzee atatembea vile anataka. Hiyo nitaiongea in the course of this week, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mnanitafuta kwa sababu mumeona ishara, ni kwa sababu mlikula kitu gani? Mikate. Mlikula mikate. Inawezekana tunakuja kanisa la Umoja tu. Mi hata nilikuwa naambia watu nikifika Umoja tu it's a big church. Nitakuwa na watu wengi. Unajua huko ni kanisa kubwa, si kama hii yetu. Kuna inawezekana tunakuja, inawezekana katika familia we stay together, si kwa sababu tumeona ishara kwamba tukiishi pamoja ni mpango wa Mungu. Ni kwa sababu my husband anajiweza, ni kwa sababu my husband ako na kida, ako na hii, ako na hii. Watoto wa Mungu, wanafunzi wanaenda kutafuta Yesu, akaangalia mioyo yao, akaona mioyo yao haiko pamoja naye. Ni kwa sababu walikuwa wamekula mikate. Na hii mikate walikula sio mikate ya kudumu, sio mikate ya kubadilisha afya zao, sio mikate ya kubadilisha mioyo yao, sio mikate ya kuweza kuponya mioyo yao. Ni mikate tu, an ordinary bread like this ones ambao tunatafuta kwa maduka. Waje ni watoto wa Mungu. Nilikuwa napenda mkate vile mnaniona hapa mbele. Imagine uzee umenikataza kila kitu. Mtu asijivune ati sasa ndiye amekalia vitu anakula. Hakuna kukalia. Utafika umri utakatazwa kila kitu. Sikuli mandazi, sikuli mkate, sijui sikuli sukuma, sijui sikuli nyama, sijui sikuli mayai, sijui ni sikuli nini. Imagine ninakula tu nderema, nderema. Mnajua nderema? Nderema tena ina mafuta mingi katogo. Na saa hiyo ndio watoto wamemaliza, wameajiriwa. Sasa ni lazima nikae nifanye nini? Nikule ni sauce. Ni sauce. Lakini nikaenda kwa daktari nikaambiwa stop. Kuna kitu utakula nderema, hizo hizo managu, hizo vitu, hizo ndio nakula. Wachana na ingine. Watoto wa Mungu hamjambo. Soma hapo chini mstari wa ngapi?
Mstari wa 27
Twende 28.
inasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Wakasemaje? Tutafanya aje tufanye kazi ya Mungu?
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Akasema, akawaambiaje? Mwamini yeye aliyetumwa. Tutafanyaje ili tufanye kazi ya Mungu, watoto wa Mungu? Utafanyaje so that uweze ku unite your family, so that you can work together? Unaweza fanya kazi pamoja. Kwanza niwaambie, wachekeze. Imagine wazee wetu wa Kisii wako funny. I'm sorry to say this. Imagine tunaenda na mzee wangu town, tuko town. Hawezi ningoja tutembee pamoja, anaenda mbele nikimfuata nyuma. Hataki tutembee pamoja, tujulikane mimi ni mama na nani, ni bibi na nini. Anaenda mbele nikimfuata nyuma. Siku moja nikamsimamisha, nikamwambia nguvu yangu na yako haitoshani, tafadhali wacha nikae hapa kando tutembee na wewe ili usiniache na gonga gongwa na watu. Wazee wetu hawapendi kutembea na sisi. Kwa nini? Na wewe mama, kama unaenda town na mzee, jipange bwana, tembea vizuri, vaa vizuri, wacha kukaa tu Unaenda sasa, anakuona umefunga kitambaa imeangalia west na yeye hata anashindwa hii ni kitambaa ama ni socks ama ni kitu gani kwa kichwa. Anasema ili tusitende kazi ya baba yetu, we need to recognize Jesus Christ as the bread of life. Praise the Lord. Yeye ni mkate wa nini? Wa uzima. Anasema, for the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Tuache kung'ang'ana na mikate ya dunia, tuache kung'ang'ana na hatujanunuliwa hizo vitu, tuende outing tukakule pizza sijui nini. Kuna kitu inaitwa pizza. Imagine, tangu nizaliwe sijaonja hii pizza. Hii pizza inakuanga nini? Mzee, umewahi kula hiyo pizza? Ni nini? Sijawahi kula hiyo kitu. Na naonanga wachukuu wameleta, naona kitu nono, nawaambia hebu enda mkae pale mkule. Wacha kung'ang'ana tutapelekwa kula pizza. Nakwambia tafuta mkate ambayo ilitumwa ikakuja kwetu ili iweze kuponya familia zetu, zikipona tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Our Jesus Christ is the bread of life. Hallelujah kanisa. Yes, alitumwa kwetu, tuache kung'ang'ana. Matthew chapter 14 verse 13, kuna kitu pale Yesu aliweza. Hiyo ni story ambayo iko hapo ya wale watu walipolishwa watu elfu ngapi? 5,000 wakalishwa. Kakijana kapatikana pale katikati ya mkutano, wanapojisumbua hao watu wamekuja kwa Yesu, wamesikia kuhusu Yesu, wamekuja, nitafanyaje? Hebu tumwende kwa maduka mwanunulie chakula. Hey, wanafunzi wa Yesu wanamwambia hawa watu hatutawaweza, we don't have enough money kwenda kununua chakula. But one of them said, kuna kijana kako katikati mwetu na kako na mikate 5 na samaki wangapi? Samaki wawili. Yesu akasema basi kaite kakuje. Kijana akakuja, akawaambia waketishe wote chini. Wanaume wakaketi chini bila kuhesabu kina mama na watoto, wakaketishwa chini. Ninaenda haraka kwa sababu hiyo story mnaijua. Sasa walipoketishwa chini, wakalishwa, wakapewa ile mikate, wakakula, wakakula, ikabaki. Alipobaki akawaambia kusanyeni, wakakusanya, wakaweka katika vikapu, ikabaki vikapu 10 na ngapi? 12. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafika hapo, nataka kusemaje kuhusu huyu kijana? Kijana huyu mdogo alikuwa hajakuwa recognized katika ile congregation, but because he had a special mission pale, alikuwa amebeba mikate ya kuweka akiba ili akifika pale aweze kula. Akawa ni kijana ambaye ni mdogo, watu wakubwa wote walikuwa hawajakumbuka kubeba, but this little kijana alibeba mikate 5 na samaki wawili ambaye iliketisha watu chini. Na wakati Yesu aliambia watu wakae chini, ni kwamba he wanted that kijana to walk forward majestically so that he can be recognized by Jesus Christ. Praise the Lord. And that's how we are supposed to do. Kwamba wakati unataka Yesu akuone, wakati unataka mahitaji yako yaweze kutatuliwa, just walk majestically ili uweze kumwona Yesu ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. When Yesu alipoona ile mtoto alileta mikate, watu wakaketishwa chini, kijana akabaki kama amesimama. Yesu akamwambia leteni mikate, akaomba, akatakaza, mikate ikaanza kuwa served, ikawa served mpaka wakashiba. Waliposhiba walikusanya vikapu. Ndio sababu unaona Yesu alipopotea kidogo, wanauzi wanasema ameenda wapi? Si tutasikia njaa, si tutakuwa tuna chakula, wacha tumtafute. Akawaambia, akaona mioyo yao, Sababu mko na njaa, mnakumbuka ile mikate niliyowalisha. Je, katika familia zetu tuko salama wakati tumekula tumeshiba, ama tuko salama wakati wa kila hali? Tuko na furaha wakati mambo tu ni mazuri, ama tuko na furaha nyakati zote? That's what you are supposed to ask yourself. Je, ni wakati gani tuko na usalama? Ni wakati tumeshiba ama ni wakati tuko na njaa? Familia yetu inatakikana itambue kwamba tulikuja pamoja kwa sababu umoja wetu umtukuze Bwana aliye mbinguni, sio umtukuze mwanadamu aliye duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliweza kuwarn the crowd, aliweza kuwarn, akawarn the crowd akisema, not you did not come to me because mulikuwa na kiu, mulikuja kwa sababu mumeweza kutamani vitu vya duniani. Watoto wa Mungu, hivi mle mnakaa, kuna vitu mmeweza kuvifanya katika ulimwengu huu. Huenda mahali unakaa si shamba ulinunua. Huenda nyumba ambayo unaishi sio shamba ulinunua. Huenda gari ambayo unaiendesha ni loan ulichukua ukanunua. Huenda wewe hujanunua gari na unastahili, unatamani kununua. Hayo yote ni mazuri, lakini kumbuka kuna mmoja ambaye ukimwamini, ukimkubali, ukimwishia na uache yote ya dunia, yeye ni mwaminifu, atakuongezea vile ambavyo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu anasema tambua mkate ambayo ulitumwa kutoka mbinguni. Anaambia wanafunzi, msiweze kufanya kazi, do not work for the bread that perishes. Ni kwamba msifanye kazi kwamba mnatamani mikate ambayo inayoharibika. Jamani, mara nyingi huwa tunafanya kazi kutamani vitu ambavyo vinaharibika. Wakati nilikuwa sijaolewa, nilikuwa na admire families, nina admire nikipata mzee kama wa fulani nitafurahi sana. Nilikuwa na admire watoto wa fulani. Nilikuwa na admire niwe na kwangu hapa Nairobi, nijenge nyumba nikae niishi. Lakini hayo yote ni ubatili. Hizo ni vitu za kupita. Kama ni shamba ni vitu ya kupita, kama ni nyumba ni vitu za kupita. Lakini familia ikisimama na Yesu, familia ikisimama na ile mkate ambayo imetoka mbinguni, familia hiyo itaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akauoni au akawaambia msiweze kutamani mkate ambao unaharibika. Tuweze kutamani mkate ambayo endures to eternal life. Tuweze kutamani mkate ambayo unatufanya tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Jesus knew all the styles of ambaye angebake mkate. He know. Hata ingawa yule kijana aliweza kumletea yule mkate, si kwamba alikuwa ameshindwa kutengeneza mkate, but alikuwa anataka ukuu wake uweze kutambulika miongoni mwa wale watu walikuwa pale. Sio kwamba alishindwa kutengeneza. Yesu angetaja tu neno na mikate itokee. Yesu angetaja tu neno na samaki watokee, but alikuwa anataka kudhihirisha ukuu wake. Kwa hivyo katika familia zetu, Yesu akiwa ndani na atamke tu neno, hakuna chochote tutakosa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Magonjwa yataisha, changamoto zitaisha, watoto wetu watasoma, kama ni mashamba tutanunua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua all the styles ya kuweza kubake all the bread.
Alikuwa anajua kutengeneza mikate. The new bread is coming to transform families. The new bread is coming to transform our families, to transform husbands, to transform wives, every home and every person, single, not married, divorced, widowed, and married couples. The new bread is coming. The new bread is Jesus Christ wa Nazareth. Praise the Lord. Ukienda kwa duka kupurchase mkate, sio kama yule mkate ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe utaenda kupurchase. Yesu mwenyewe alipurchase na damu yake pale kwa msalaba, akajinunua, akajileta kwa ulimwengu, akapeanwa kama kafara iliyo hai. Mungu akatupatia mkate ambayo sio wa kuharibika, alikuwa purchased by the blood, akaletwa kwetu ili sisi tukimkubali na kumuishia na kuenenda kulingana na mapenzi yake, familia zetu, our wives, our husbands watakuwa watu wa kutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Please, can we go and purchase a new bread ambaye ni Yesu Kristo? Let us go and purchase a new bread. Wacha kutamani mikate ya dunia, wacha kutamani maisha ya dunia. Wamama tumeacha kuvaa mavazi ya kumtukuza Mungu, sasa tumetoa mavazi ya kumstiri Yesu, sasa tunatembea uchi. It is because we have not purchased our Jesus Christ as our personal savior. Praise the Lord. And that's why tunaenda vile dunia inaenda. Tunaenda na vile dunia inaenda. Hey, mimi siwezi enda kwa ofisi kama bosi ataniona aje. Oh my God, oh my God. I love how men behave. Wanaume wetu ni wazuri. Mi naona wanaume hawajawahi toa longi na shati. Siku hizi ndio hata wanaume wameanza kuvaa kanzu na wanashuka nywele. Wanaume hawajawahi toa longi wavae kanzu. Siku moja nilipatia mzee wangu kanzu yangu, nikamwambia hebu vaa nione vile unakaa. Aliniambia baba, baba nakupenda sana, lakini hiyo naye siwezi fanya. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hatujapurchase mkate halisi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And that's why tunaenda vile dunia inaenda. Dunia ikigeuka, dunia ikibleach, dunia ikipaka mafuta ya kugeuza sura, tuko pale. Oh my God. And the true bread is from heaven. Bwana Yesu asifiwe. It is available to everyone who will have it. Mkate halisi, mkate halisi imetumwa kutoka mbinguni na inapatikana kwa kila mmoja ambaye anataka kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mkate halisi, Yesu ni mkate wa uzima. Unaposema Yesu ni mkate wa uzima, je, huo mkate umeununua? Na anasema my bread, hii bread, hii mkate, it is free of charge. Praise the Lord. Because it was long ago, ilikuwa purchased long ago. Ilikuwa imenunuliwa kitambo sana. So it is a matter of unaenda unaichukua, unakuja nayo, unakaa nayo, unatembea nayo, unaikula, unalala nayo. When I was reading hii lesson, nilijiangalia sana, nikajiuliza, how am I supposed to purchase hii mkate ambayo ni wa uzima wa milele? I need to do something. I need to confess my sins. I need to humble myself each and every day. I need to submit kwa mzee wangu. I need to love my children. I need to love my neighbors and my fellow members so that I can purchase hii mkate which is iko free of charge. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, mko ama mmeenda? Huwezi.
Hautaweza kununua mkate kama hujajiona, hujajimulika uone kweli Yesu alipotuma hii kafara kutoka mbinguni, akatoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu, akamwaga damu yake pale msalabani, akalia kwa kilio cha ajabu, akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipolia, pasia ya hekalu ikapasuka. Ilipopasuka ni ashiria kwamba aliweza kukubalika ili aweze kuwa kafara iliyo hai katika familia zetu. Mzee, hautaweza mke wako bila kuwa na mkate ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mama, hautaweza mume wako ambaye anahanyahanya huko, anatembea na mpango wa kando bila kuenda kupurchase mkate ambaye is free of charge. Just go purchase that bread, ukuje nayo nyumbani, alafu ukae nayo ukule kila siku. Maombi, neno la Mungu, utembee ukiwa umenyenyekea sana, familia yako itasimama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. For the bread of God is he who comes down from heaven, Jesus Christ who gives life. Bread hii mkate kumbe ndio inapeana life, ndio inapeana uzima. Hii mkate inapeana uzima. Kumbe bila hii mkate hatutaishi. Kumbe bila hii mkate magonjwa yatatukumba kila mahali. Kumbe bila hii mkate changamoto zitatulemea nyumbani. Tuweze, ni yeye ambaye analeta uzima katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. This bread does not fill the stomach, but satisfies the soul. It transforms husbands, it transforms wives, it changes fathers and mothers. Yes. Hii mkate ambao tunaenda kununua sio ya kujaza tumbo ati ushibe. Hii ni mkate ambao unaenda kutransform our lives. My husband, please take this bread so that you can transform your life. My wife, please take this bread. Chukua hii mkate ili utengeneze tabia mama, uwe mtiifu. We have women about they spend their time in their offices so that wakikuja wakute mzee amechoka, amepikiwa na maid, amelala, hataki kelele. Kuna wazee hapa wanachelewa ofisi kwa sababu mama ni mtu wa kelele, anataka akuje akute kama amekula, amesinzia pale kwa kiti ili aweze kuwa na amani, aingie alale. Tafadhali, kumbe hii mkate itaondoa kelele nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mkate huu unaondoa kelele nyumbani, unafanya mama anakuwa soft, mama anakuwa humble, mama anakuwa kind, watoto wanakuwa watiifu. This bread will not be found in any menu. Hautaweka menu pale nyumbani useme mimi ninataka kukula mkate huu ambaye leo nataka kula mkate huu wa Yesu huu sasa ndio nataka mwili niende nikate kwa butchery niweze kula. Menu yake ilipeanwa kitambo. Hiyo mkate inapatikana tu, haipatikani, menu yake haipatikani kwa mwanadamu, but hii menu inapatikana kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. And that's why he was able kutupatia hii mkate free of charge. Manake alitengeneza menu mwenyewe na akatupatia kama kafara. Jeremiah chapter 29 and verse 13. Jeremiah chapter 29 and verse 13. Naomba tukimbie pale.
Inasema Yeremia 29:13, Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Inasema Tatu. Ili tuweze kuwa na menu nzuri ya mkate huu, anasema Yeremia anatuambia, nanyi mtanitafuta na kuniona
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
kwa moyo wetu wote. Mtakaponitafuta kwa moyo wetu wote. Watoto wa Mungu, familia zimekosa urembo, zimekosa umaridadi, zimekosa maelewano because hatujamtafuta Yesu kwa moyo wetu wote. Watu wengi tunapokuwa pale nyumbani, sisi ni wanafiki. Tuna kitu tumeficha, kuna siri tumeficha pale nyumbani, kuna katabia tumeficha, vijana tumeficha. Lakini wakati utamtafuta Bwana kwa moyo wako wote, it is when you be able kuenda kuchukua menu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtatafuta mimi na kuniona. Ni wakati wa kumtafuta Yesu. Ni wakati wa kwenda kupurchase bread free of charge. Ni wakati wa kumtafuta Bwana na kumuona. Manake nyumba zetu zimekosa urembo. Nyumba sasa ni makelele, ni mateke. Angalia vile watoto wetu wanauliwa. Angalia vile mauaji yamekuwa mengi. Watoto wa Mungu, sijui mliona kitu gani pale Roysambu. I don't know whether you marveled kwa yule mzazi ambaye mtoto wake alikatakatwa kama nyama kwa buchari. I don't know mliona nini jana usiku. Watoto wa mama moja wanauana kwa sababu ya shamba. Ni kwa sababu they have not hawaja seek the Lord wholeheartedly. Tunakuja kanisa la Mungu tukiwa wanafiki, hatuji kutafuta Yesu, tunakuja kutafuta vyeo ndani ya kanisa. Ndio naona tunapigania uongozi na tumeacha kupurchase mwili wa Yesu ambao unaleta uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulipokuwa pale Mombasa kwa retreat, mama mmoja alikuja akaniambia, "Kiongozi, tukimbie kwa room tuombe." Tukakimbia kwamba wakati tulikuwa pale kwa room akaniambia, mtoto wangu msichana amekosa kuja nyumbani siku 2 tangu nitoke hayuko. Ninataka niombe tu kwamba hata mahali alienda nisikie kwamba amekufa, nisikie kwamba ako hai. Watoto wa Mungu, we prayed. After some time, mama akarudi akaniambia amepiga simu, ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi siku hizi wako na stress. Vijana wetu mumekosa kuwa na maadili mema, kwamba wakati huu ni wakati wa mwisho. Jamani, nenda mchukue mwili wa Yesu ili uweze kuchonga tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mwili wa Yesu uweze kuchonga tabia zetu. Naenda nikimaliza, watoto wa Mungu, naenda nikimaliza. You must seek the Lord wholeheartedly. This bread of life, we too can receive it. It can change our lives to the deepest of our hunger and thirst and change our families by helping us manage our differences and challenges and opinions. This bread of life, every one of us can go and purchase it free of charge. Kila mmoja anaweza enda. Siwezi sema hatuwezi kukosa kuelewana nyumbani. Kuna wakati hatuwezi kuelewana, maelewano yanakosa, but wakati umekula huu mwili wa Yesu ni rahisi kutatua mambo. Unakumbuka mahali Yesu amekutoa na mahali anakupeleka, mahali amekufikisha, unatatua yale mambo kwa haraka. Differences lazima ziweko na challenges, but wakati tumekula mwili wa Yesu, it makes a big difference. Bwana Yesu asifiwe. It makes a big difference. Jesus was brought to us so that we handle our bad tempered All hunger. Yesu aliweza kununuliwa kwetu ili tuweze kucontrol hunger, hasira, ukali. Kuna watu kabila fulani inajua kama utapiga bibi umpendi, kama utamchapa umpendi. Hey, wacha niwaambie, hiyo ni mambo ilipitwa na wakati. Wakati Yesu aliletwa kwetu kama kafara iliyo hai, alimaliza hayo mambo. Tutatue mambo nyumbani kwa usalama. Tutatue mambo nyumbani kwa usalama. We cannot finish the race by our own strength. We must eat on our way. Wakati mtu unaendelea kwa maisha ya ndoa, kuna wakati unafika umechoka. Hao watu ambao wanakimbia long races huwa wanakimbia on the way, wanaongeza strength, wanaongeza vitu ya kuwaongeza nguvu, wakiendelea na safari ya kukimbia. Likewise our marriages, we need to eat on our way. Tuweze kukula mwili wa Yesu on our way. Tuweze kuongeza our strength on our way. Tuweze kuongeza our love on our way, ili tuweze kufikia mwisho wa our race. Praise the Lord. Tufike mwisho na kuchukua kamba ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Let us purchase this bread free of charge. We need to snack on Jesus Christ. Let us have a snack ambayo inatoka kwa Yesu, ambaye ni snack ya uzima. Yesu alitoa kwa ajili yetu, snack nzuri. As the bread of life, Jesus gives us the help we need to be gentle and forgiving in our marriages. Wacha tuwe watu ambao ni wapole, tunasameana each and every day. Tunasameana katika hii safari, katika hii mwendo. Hebu tuweze kusameana watu wa Mungu, tuweze kujua kwamba hivi karibuni Yesu Kristo anarudi, atupate familia zetu siko karibu. Wakati anarudi, we can be able to sing a new song in Jerusalem. Praise the Lord. Tuweze kuimba wimbo. This meal ambaye ni mkate wa uzima needs to be offered regularly in our homes. Wacha hii mkate upeanwe kwetu kila wakati. Mzee leta mkate wa upendo kwa mama, mama leta mkate wa upendo, mkate wa upole, mkate wa kuweza kuwa mkaribishaji, mkate wa kupika chakula nzuri nyumbani. Wacha kuwa mama hohehahe, mama ambaye hana mwelekeo, mama ambaye anaamka anaenda kwa watu kupiga stori. Hiyo ilipitwa na wakati. Lazima uwe mama ambaye ana mpangilio. Mkate huu uweze kupeanwa katika maisha yetu kila wakati, because we all need the nourishment that comes from the presence and influence of this bread ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Finally, be strong in the Lord and very courageous. Let us read Ephesians chapter 6 and verse 10 and 11. Tuweze kumaliza. Jesus knew we will need the bread of life, not just once, but repeatedly, especially as we deal with the daily challenges of marriage. Yesu alikuwa anajua tunataka huu mkate wa uzima si mara moja tu, bali kila wakati, especially wakati tunakutana na changamoto katika maisha yetu. Alikuwa anajua, that's why alisema inakuwa purchased free of charge. Praise the Lord. Soma hiyo fungu tumalize.
Waefeso 6:10 na 11 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
10 na 11. Hatimaye zidi kuwa hodari katika Bwana. Praise the Lord. Yes, alafu
na katika uweza wa nguvu zake.
yes, alafu
Vaeni silaha zote za Mungu
vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
ili tuweze kuzipinga ila za mwovu shetani. Lazima tuvae silaha. Silaha zote za Mungu, silaha Silaha ya kuwa patient, silaha ya humility, silaha ya kuwa kind, silaha ya kwamba wewe unampenda mwenzako jinsi unavyojipenda. Watoto wa Mungu, tuvae silaha zote za Mungu, kwamba Yesu alipeanwa kwetu kama silaha ya kujikinga wakati mambo si mazuri. Jikinge nayo, jikinge na hii silaha. Huwezi ukanichapa, Yesu anakupenda. Huwezi ukanitusi namna hiyo, Yesu anakupenda. Na wamama, wacha niwaambie, hawa wazee wakitutukana, wacha kulia. Unalia nini? Ati mtu amekuambia we ni umbwa, ati unaanza kulia. Unalia nini? Wewe jua kwamba umbwa ndiye anawachangwa nje watu wakilala, anaweka security. Kwa hivyo wewe ni mtu wa security kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unalia? Ati umetukanwa nini? Bunda. Bunda, unatukanwa bunda, unaanza kulia. Kwa nini unalia? Punda ni kitu kizuri, alimubeba Yesu kuingia Yerusalemu. Na nyinyi wazee mwache matusi ndogo ndogo. Mwache matusi nini? Imagine siku hizi ati badala watu waongee nyumbani wasuluhishe mambo, unaacha mzee anaenda mpaka kazi, akaila amesettle. Sasa unaanza ma message. Uliniofend sana jana. Alafu anasema so. Imagine you communicate kwa simu, badala mtatue mambo. Silaha zote za Mungu tuvae. Alafu unajua ulinikasirisha jana sana. So uombe msamaha. Nani? Wewe. Kama nani? Hiyo communication itaisha? Haitaisha. Haitaisha. Vaeni silaha zote za Mungu. Mungu ni upendo. Aliweza kumtuma mwanaye Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Akasema, njooni kwangu nyinyi wote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Dada uko na mizigo, leta kwa Yesu. Mama uko na mizigo, leta kwa Yesu. Mzee uko na mizigo, leta kwa Yesu ambaye ni mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kubeba mizigo, utakufa. You'll die. Wacha kulala ukiwa umekasirika, hiyo ni mzigo. Utajikuta kesho mdomo imeangalia note na ulikuwa vizuri leo. Leo ulikuwa sawa, ukalala kama umekasirika, hasira ikakupiga nini, hii roho inapiga mara tatu tatu. Sasa inashindwa kucontrol damu, unaenda mdomo inaenda kando. Unataka ufanye hivi wakati unaenda kulala kama umekasirika, jinice peke yako, enda hata kwa choo. Wakati uko pale unasikia umekasirika, unasema hey, mimi siwezi nikalala kama nimekasirika. Hey, hata kama kuna kioo pale choo unasema hey, hakuna kitu kama hiyo, umekasirika ukani. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulala kama umekasirika. Wazee na nyinyi wacheni stress mingi. Stress mingi wacha. Huyu mwanamke ulimtoa kwao, ukamleta kwenu, umekaa na yeye miaka 20, sasa amegeuka. Unataka, umeona amekuwa useless, amekuwa shapeless. Alikuwa ako na shape, sasa amekosa shape. Alikuwa ana smile, siku hizi akismile anakaa kama analia. Unaona kana kwamba amekosa value. Hapana, ni yule yule uliyopenda from day one. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa msichana, I used to smile vizuri. Nilikuwa na smile vizuri, nilikuwa nakaribisha mganga vizuri. Siku hizi hata akikuja na usema karibu, ingia hapo usike sitting room ukae huko. Naendelea kupika. Si kwamba simpendi, ninampenda, lakini imelazimu sasa nikae kitchen. Siku moja nikatoka, niliwaambia hata siku ile nilikuja hapa. Nilikuwa asubuhi lakini niliongea, wacha niongee hiyo ya mwisho. Nilienda safari, kurudi Akasema wamama wakatufundisha, hiyo ilikuwa Congress, wakatufundisha vile wamama tunatakiwa kwenda nyumbani, vile tukifika tutalaki wazee, vile tutafanya sasa new styles and so forth. Nikatoka huko kwa Congress, Mkisii wa ajabu. Nikafika nikafungua nyumba, nikaingia. Wamama mnajua hiyo story zinawaambianga, nikaingia tu pwa. Kakuta watu wanakula. Mzee akasimama. Nikaenda nikamhug. Ah, unajua hiyo ni vocabulary kwa Wakisii. Nikamhug. Sasa nikaona watoto wamechanganyikiwa, nao wamesimama, kwani mama amekuja aje? Nikaenda kwa watoto, nikawahug wote, nikawahug wote. Baba aliongea for the first time. Alisema, "Ai, mama yenu leo amekuja vizuri sana." Inamaanisha nilifanya kitu kigeni ambacho hajawahi ona, na imagine hata nikitoka hapa leo jioni nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niligain courage, nilijua kumbe hii ni dawa kwa huyo mzee, ni dawa na ninaipenda sana. Kwa hivyo watoto wa Mungu, wakati umekula mkate ambaye ni Yesu Kristo, hauwezi kuwa down, unakuwa active, unakusmile each and every day. Mzee unakuwa responsible kwako nyumbani, una provide chakula na provide mavazi, una provide chochote ambacho familia inahitaji, because unajua hiyo ni jukumu lako kama mzee, ili uweze kuprovide, kwa sababu umekula mwili wa Yesu ambaye ni mkate wa uzima. And may God bless you. Tusimame tuimbe ile wimbo fungu la kwanza, and then we pray. Number 115. Naende ya msalaba, naende ya msalaba. Naomba chorister apatikane kwa hii kanisa ambayo atakuwa anatuimbisha, please. Naende ya msalaba, twende. Naende ya msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo naja, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Leo tunaenda kuombea familia zetu. Thank you so much. Naenda tuombee familia zetu. Tutaombea familia zetu zote kwa ujumla, lakini kuanzia kesho tutakuwa na sehemu ya kuombea. Tutakuwa na sehemu ya kuombea. Kwa hivyo naomba tuende wawili wawili ili tuombee familia zetu. Tukimaliza nitamaliza kutoka hapa mbele. Kwa hivyo ombea familia zetu, ombea church as a family, kwa sababu kanisa pia ni familia. Naombea watu waweze kuhudhuria hii mkutano na tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kuinua jina la Bwana. Tuweze kwenda wawili wawili, tuweze kuomba pamoja.
Nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nipate neema. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, niselewe mahitaji katika zai.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Tusimame tupate ombi. Baba na Mungu wetu mtakatifu, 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 ishie patakatifu, tunakurudishia shukrani zetu kwa wema na fadhili zako, kwa vile Mungu wetu imekupendeza tupate kukutana hapa kusikia neno lako. Asante kwa ujumbe ambao tumepata kutoka kwako kupitia kwa mtumishi wako Dada Aska Mbaka. Baba, mafundisho ya kipekee ambayo yanastahili kutuandaa katika ufalme wako, kwa vile nyumba zetu zinapokuwa salama, nyumba zetu zinapokuwa na furaha, watoto wetu wanapokuwa na furaha, Kristo, hata kanisa lako linakuwa na furaha. Baba, wiki hii ambayo tumeanza, ambayo ni juma ya familia, tunaweka kila mshiriki ambayo anashiriki hapa mikononi mwako. Baba, wasungumzie mahali popote walipo, ili wapate nafasi na kuja na kumegewa mkate huu ambao unatoka mbinguni. Mungu wetu, wale ambao wamepata nafasi na kuhudhuria siku ya leo, tunaomba kila mmoja upate kutubariki, hata nyumba zetu zipate kubadilika kuanzia usiku wa leo. Mahali ambao kulikuwa na kasoro, Mungu upate kututengeneza ili tupate kuwa vielelezo vyema katika jamii ambayo limetofika, jamii ambayo imeharibika, jamii ambayo haina amani. Lakini watoto wako ambao wameitwa kwa jina lako watakapoonyesha upendo kutoka kwa nyumba zao na hata upendo katika kanisa lako, Baba, wengi wataangalia na kusema hakika Mungu wa watu hawa ndio Mungu wa ukweli, ili wapate kukujia maadamu nafasi iko. Dada wetu anapoenda katika safari yake ya Githurai, tunamuweka mikononi mwako upate kuenda naye. Nasi tutakapoenda katika manyumba zetu, tunaomba upate kuenda na kila mmoja wetu. Ikikupendeza Mungu wetu, tukutanishe kesho na dada wetu na wenzetu wengi ambao tutafikia na ujumbe huu. Jina lako litukuzwe, kwa vile tumeomba katika jina kuu la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Kabla sijaenda, naomba kesho muweze kuleta prayer request. Naona mko na box.